Tuliyopewa imebebwa na agano jipya. Neema inayotushindia imebebwa na agano jipya. Neema inayotuokoa imebebwa na agano jipya. Hilo agano jipya ni damu ya Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana wachawi wakiona damu wanaogopa kuliko kitu kingine chochote. Damu ya Yesu ikutetee, ikutoe mahali fulani leo. Unaposhiriki damu ya Yesu ikutoe mahali fulani ulipokwama, uliposhindwa, ulipokwama, ulipofungiwa, ulikoziwa, ulikoziwa, ulikokaa muda mrefu. Damu ya Yesu inyamazishe maadui zako, inyamazishe mauti, inyamazishe laana, inyamazishe huzuni, inyamazishe magonjwa, upate kuwa huru katika jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema hiyo agano jipya imekuja ili kuondoa mauti iliyofanywa na agano la kwanza. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mtu mmoja akaja hapa akaniambia, yaani kwetu tunazika kila mwaka. Lazima mtu afanyaje? Lazima mtu afe. Kila mwaka. Lazima mtu afanyaje? Afe. Na walikuwa hawajui kwa nini watu wanakufa kila mwaka. Walikuwa hawajui. Sasa siku hiyo tukiwa kwenye maombi hapo, maana nilikuja kwenye ibada. Nilikuwa ninaongoza maombi, tulikuwa tunafichua chanzo. Wakati tunaomba kufichua chanzo, ndio akaniambia, unajua kuna kitu nimeonyeshwa ya kwamba kuna mtu fulani kwenye familia sikuwahi kumzania. Kumbe kuna mtu ambaye yuko nyuma ya tatizo lako, yuko nyuma ya tatizo lenu, yuko nyuma ya shida unayopitia. Kuna mtu yuko nyuma. Leo damu ya Yesu ikashughulika na aliyeko nyuma ya tatizo lako, aliyeko nyuma ya shida yako, damu ya Yesu ikashughulika nayo. Aliyeko nyuma ya matatizo ya familia, damu ya Yesu ikashughulika nayo. Kuna mtu yuko nyuma ya tatizo lako, huyo leo Yesu akashughulika naye kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mtu mmoja ameniambia watu kama wanne. Watu kama wanne walinifuata. Haleluya. Wakaniambia, unajua wewe kama ungekuwa kanisa lako sio Majohe hapa, wewe ungekuwa na watu wengi wengi sana. Tafuta sehemu nyingine weke kanisa. Haleluya. Haleluya. Siku moja wakati nakwenda kulipa nalipa matenti kwa Blockhouse pale baada ya mkutano, akaniambia, yaani angepatikana watumishi kama wewe watano Majohe, hii Majohe ingekombolewa. Bwana asifiwe sana. Unajua hii Majohe watumishi wengi wanakimbilia Chanika, wapi, makanisa yanafungwa. Ananiambia watu wanaondoka. Haleluya. Anasema watu hapa, watu wanaongezeka, wanapungua, wanaenda na wengine ndio wanafunga, wanaondoka. Haleluya. Sasa kitu inaniuma roho, namuuliza Mungu, kama ulituleta Majohe, hivi uchawi uishindwe neema ya Yesu jamani? Bwana sasa, hivi kweli tukimbie uchawi? Kama kweli ni Kristo alituweka hapa kwa neema yake, kwa nini wachawi wasitukimbie? Kwa nini wao wasihame? Kwa nini wasituachie uwanja? Kwa nini wasituachie ardhi? Kwa nini wao wasiondoke tukabaki sisi? Kwa nini watu wengine wasione Majohe ni mahali pazuri? Bwana sasa, kuna watu wanauza nyumba zao, wanakimbia uchawi Majohe, wananyongwa, wanakabwa. Tengine alikuja hapa nikamwombea ndogo kanisa fulani, alikuwa anajibu anakuja hapa. Anasema nimeingia Majohe tu hapa. Nina watoto watatu. Lakini mimba nilipoingia hatua ya kwanza ikatoka, ya pili ikatoka, ya tatu ikatoka, ikatoka. Bwana Yesu sasa.